Wanaibiwa. Kwa hivyo tukiomba hiyo watu, mimi kuangalia namna hii, ile vile tuliona siku hiyo, walianza kuiba saa 4 asubuhi, wakibeba mafriji, wanabeba nini. Hiyo sio maandamano, hiyo ni wizi. Kuna watu wameisha kabisa, wameisha kabisa na wameenda nyumbani. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iangalie biashara ya wafanyi biashara. Ya mwisho nataka kumwambia nyinyi mko hapa, 75% or 80% ya ile biashara iko huko Nairobi ni ya watu yenu ya Mount Kenya. Wakati inachomwa, mjue hiyo biashara imechomwa ni watu ya mtu ya Mount Kenya. Na kuna watu wengine wanatake advantage, wanatoka huko Kibera, wanatoka huko, wanataka kuchoma hii biashara zenu. Kwa hivyo namuomba mchunge hii biashara zote ziko Nairobi, ni ile mali yenu. Watu wamefanya na jasho nyumbani, tunaweka nchi yetu masikini, tunarudisha sababu ya kutaganywa na watu. Kwa hivyo tunamuomba, tunamsihi, tafadhali mkisikia hiyo kitu inaendelea, mchunge, muangalie ni watu wenu wanaumia. Nikimalizia, Your Excellency, tunafurahi sana ile kazi mmefanyia nchi hii mkiwa na president wetu, tunaiona na hakuna sijaona, nimekaa miaka hii president wote wa Kenya hii, watu wako na roho mzuri kama wewe na president. Mnasema watu wakuje mkae chini muongee. Watu wengine hawasemagi namna hiyo, wanatumia kifua. Lakini wewe na president wetu His Excellency anasema tukae chini tuone tutapeleka nchi yetu mbele. Ndio inasomesha hii mtoto, inalete barabara na inaleta kila kitu kila kingine. Wakati hiyo mgomo imeanza. Mgomo ikija, mimi sitalipa mfanyikazi wangu, sitalipa stima, sitalipa rent, sitalipa tax. Na wao watu wangekuja kuinvest nchi yetu, wale wangekuja kuinvest hawata invest tena Kenya hii yetu. Kwa hivyo namuomba, Kenya tuko na tabu, tunaomba nyinyi mtusaidie, tusiete kufanya kama nchi jirani, nchi nyingine jirani vile inaendelea. Tuombee serikali yetu, tuombee nchi yetu. Tunataka amani, amani, amani. Mtu akilala akiamuka tuhubiri amani. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Huu kweli ni mzee ako na maneno mingi, najaribu kumgusagusa apunguze, lakini sawa, amemaliza. Sijamalizana na Nyeri, hata ingawa wengine wamechaguliwa kule Nairobi, bado damu yao ni Nyeri. Baba Mwangi huyu ni rafiki yangu, huyu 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 huyu, na tulianzia kamati pamoja. Na kama hujajua Baba Mwangi ako pale, leta neno saa hii utaribeini hapa. Karibu sana Mejja Donk, amechaguliwa kule Embakasi Kayole, lakini amezaliwa kule Nyeri Mukurweini.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our host MP wa Maua na wananchi wa Maragwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Benjamin Gathiru, Mejja Donk, mũmbunge wa Kayole kana Embakasi Central. Kũu nĩkuo ngoretwo ndũgamĩrĩire, ũyũ nĩ mwaka wa mũgwanja, na niseme kwetu ni Mukurweini, Nyeri, na najivunia kuwa Mkikuyu. Your Excellency, wakati tuliingia mbunge tuliingia na huyu wa Maua. Rĩu mahũa nĩ ndakũmenya tũtirĩ twacemania nawe. Twathire tũgĩtwarwo kamĩtĩ ya CDF, NGCDF, kũmĩkaga sure mbeca nĩ irakinya. Na wisdom ya kamĩtĩ magĩciria meherie rĩtwa Njoroge harĩ Mĩrĩ mekĩre Gathiru. Ti niĩ ndeheririe, ti niĩ ndaugire, ti mũndũ ũtũĩ woigire, nĩ arĩa marĩ kũu mbunge meciririe meherie magĩkĩra ũ. Rĩu twakinya kamĩtĩ-inĩ, chairman atũririe, "Hey, kwani kulikuja bibi na bwana huku?"
Wamahũa nĩ wambĩrĩirie kũrora rĩtwa rĩake kaĩ rĩandĩkĩtwo atĩa. Kwa hivyo ukiona saa ingine anasema nikujue, ni kwa sababu nilikuwa namwambia wewe nilipewa na bunge. Kwa sababu sio mimi nilikuwa nimesema. Wacha niseme, Your Excellency, asanti kwa vile unaendelea kushikilia hawa watu wetu, vile unaendelea kushikilia watu wa Murang'a, uria ũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a rũrĩrĩ. Nĩ tũĩ tũngĩaga kũnyitĩrĩrwo na gũthiĩ na mbere na kuonio bata wa gũikara hamwe, no tũrĩre kũu njĩra-inĩ gatagatĩ, kana tiguo andũ aitũ? No tũngĩthiĩ na mbere noguo ũthiĩte kwĩra andũ manyitane, tũikare tũrĩ njĩra ĩmwe, ita rĩtarĩ ndundu rĩringagwo na njũgũma ĩno na thegere igĩrĩ itirĩ ciaremwo nĩkĩ nĩ kũgaragaria mwatu. Oh, hii ndaigua. Unajua makosa kidogo pale Nairobi tunafanyanga siasa na Kiswahili na Kizungu, na nikiwa hapa najivunianga kuongea Kikuyu kwa sababu mimi ni Mkikuyu, and wherever I will go bado nitakuwa nani? Mkikuyu. Na wale watoto niko na wao bado ni na tutiahitirie. Njuge asanti sana. Najua leo Wamaua atalala kama mtu amefurahi ama mbunge amefurahi, kwa sababu ukijua ati umesaidia wale watoto wenye hawajiwezi, wenye wanashindwa kulipa school fees, unajua ni Mungu unasaidia, na unajua you have reduced poverty in that area. Kwa hivyo asanti sana. Wacha niseme juzi, Your Excellency, uliongea na ukasema wafanye. Jana ama juzi nikaona watu wote wa bunge wa North Eastern wameenda kufanya press conference kusema wanatetea mtu yao. Hadi wanaenda kutetea nini? Wanaenda kutetea mtu yao. Na wakasema our deputy president, ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach. Mimi nawaambia tukiwa na wale wajumbe wenye tuko na wao, tunawaambia bring it on. Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na wabunge wengine including ours, wakati deputy president anashikanisha Mount Kenya, wanasema ni ukabila. Saa hii nagoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa North Eastern agree. Ati wakati wa Kikuyu wanakaa chini wanaongea, mnaambiwa nyinyi ni wakabila. Ama wakati mnasimama mnatetea mmoja wenu, inakuwa nyinyi ni wakabila. Na tunakemewa pia na wajumbe wengine wa hii mlima. Lakini wakati watu wa North Eastern wanaenda wanakaa chini wanatengeneza statement ya kukemea deputy president kwa sababu deputy president amesema idara fulani haifanyi kazi, na wanasema huyo ni mtu yao, na wanasema hawatakubali mtu yao aguzwe. Hakuna mtu anasema ni ukabila. Kwani tuko na Kenya mbili? Kwani tuko na Kenya mbili? Nataka niseme wenye wamekuwa wakisema sisi ni tribal, nataka kuona hiyo statement wakiwa wameita media tena kusema Northeastern iwache kuwa nini. Kama hawataita haiwezekani kuendelea hivyo. Matingĩthiĩ na mbere na gũtũkua wana, matingĩthiĩ na mbere na gũtũkua wana. Atĩ niĩ twaikara na Wamahũa nĩ ũkabira, no arĩa angĩ maikara nao hatirĩ na kĩ. Hĩ, mũtiremakĩra, mũtiremakĩra. Andũ a Maragwa ngũmũhoya mwĩna njamba ya mũtumia. I can tell you for free, kwa sababu hiyo miaka tumekaa na yeye bunge miaka 7, mimi nimeona na najua vile analetea watu wa Murang'a, na sio watu wa Murang'a peke yake. Wakati wa MC anaitwa nani? Grace City, wakati aliingiliwa hapo, si mliona huyu mama? Si alienda kusimama na mama mwenzake?
Hivyo mliona akisimama hapo Murang'a, hivyo ndio anasimama Gabunge sababu ya watu wa hii Maragwa. Nataka niseme, Your Excellency, wakati mtaenda cabinet ni vizuri muongee. Kwa hiyo cabinet lazima mseme wananchi waheshimiwe. Kuna ministers wengine wanazunguka hii area, kazi yao ni matusi. Matusi kutoka asubuhi mpaka jioni. And you know, we ukiwa mmeongozwa na rais na wewe kama deputy plus your cabinet, that is the executive. That is the executive. The highest office ya Kenya. Alafu some members of your cabinet wanakuja hapa wakiongea vile wanataka, wakikutusi wewe mdosi wao, wanatuonyesha nini? Unajua heshima si utumwa. Heshima sio utumwa. Kwa hivyo I'm sending a message to those cabinet secretaries. Hata kama uko na haja na kiti ya deputy president, kwa saa hii it is not vacant. Kwa saa hii it is not vacant, iko na mwenyewe. Ama ni uongo? Iko na mwenyewe, haina mwenyewe? Wenye kupeana kazi ni nyinyi mmekaa hapo chini. Kwa hivyo kama anahitaji hiyo kiti 2027 haiko mbali. Aende atafute mwenye atasimama na yeye kama rais, akuje awaombe akuwe deputy president. Ama namna gani? Lakini sisi tuko nyuma yako mkiwa na rais, na tunasema hii serikali ni yetu sisi wote, tushikiliane, tuhubiri amani. Na hiyo amani yenye tunahubiri, it must start from the executive. Ya mwisho, these young boys and girls, the Gen Zs, ni watoto wetu. Na mimi sitaki tuwakemee, kwa sababu nobody possesses the, anakuwa na monopoly of knowledge. Ati wewe ndio unajua kila kitu. Kweli ama si kweli? Wa Maua ama mimi sijasimama mbele yenu kwa sababu I am the most educated person. Kwa sababu mimi ndio mwerevu kuliko nyinyi wote. Hata yule, hata kama ni nani, pia yeye kuna kitu anaweza sema. Ile kitu nasema tuwasikize vile wanasema, ile inawezekana tuwafanyie, ile haiwezekani tuwakalishe chini tuwaambie. Alafu matakwa yao ikisikizwa, najua tutakuwa na nchi yenye iko na amani. Na hakuna njia ingine ya kusema ati tunahubiri amani, kwa sababu ni ukweli hakuna kazi. Hawa watoto ni wetu. Hawa watoto wa miaka 2018 to 30 ni wetu. Na pia wewe mzazi, najua uko na mtoto nyumbani na saa ingine anakushida, yeah? Lakini tuwaongereshe, tuwasikize, kwa sababu akifika miaka 18 si kuna nchi. Kwa hivyo, kwa sababu sasa ametoka kwa mkono yako na amefika kufunzwa na nchi, tuwaongereshe, tusikizane, tuongereshane, and I know everything will be okay. Andũ a Maragwa ngũmwĩra mũkorwo mwĩna thayũ, mwĩna mũndũ mwega ũmũrũgamĩrĩire. Tuthiĩ na mbere na kũrũgama na Wamahũa, tũrũgame thutha wa deputy president na tũrũgame thutha wa president. Kenya nĩ ĩgũthiĩ mbere ũrĩa Ngai endete. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you so much. Gathiru, hata ingawa jina kubwa kama hii ya Maragwa kupewa jina yako pale mwishoni, na nililalamika Baba Mwangi for some time ndio waondoe hiyo jina Waithira Gathiru, na nikamwambia atalipa, lakini ilienda namna gani? Sitaki kupoteza network ya Nairobi. Na tukiwa tu kwa network ya Nairobi, ako na neighbor wake hapa, mtoto wetu hapa Murang'a kutoka Kigumo, lakini yeye ako Embakasi Central, yako Embakasi North. Mheshimiwa wa Embakasi North. Na nĩguo rurumaga Bazenga. Kuja ongeresha watu wa Maragwa.
Gwitũ nĩ gũkũ, koguo niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ Murang'a. Ngĩronekana kũrĩa bara gwĩ kanyamũ kangĩkĩoneka imu ciakwa ithano bũrũri ũrĩa na mũnyaka, tondũ mwĩna njamba kũrĩa Nairobi kwĩ andũ tũrarĩa mbunge ingĩ mũno kwanza gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a, nĩgetha tũgakĩrora mũciĩ, tondũ nĩ wega tũgĩkorwo atĩ nĩ tũraimbĩrĩria na nĩgetha ona ithuĩ tũtigatigwo thutha. Niĩ ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno, ndĩmwĩre mũrango nĩ mwarie mũno tondũ mũrĩ arĩmi, mũrehe matunda manyu kuo, mũrehe indo iria ciothe mũkũragia na marĩa metagwo makorobia igũrũ mũno kũu, koguo mũtikarege kũhũra biacara ĩyo na mũtigathiĩ na mbere. Thirikari ya Amerika, ngirimiti ĩretwo strategic, maũndũ marĩa matakoretwo makĩrorwo thoko ya Amerika ciĩtĩkĩrĩtio ngirimiti-inĩ ĩyo rĩu tũrĩtwaraga anyu ona nyamũ ciĩtagwo matunda mengĩ merega gũkorwo matiragũrwo wega meta witũ wĩ moko, na rĩrĩa muonaga rĩmwe mũno tũkĩmenwo tũmenagĩrwo kĩo, twaiguaga tutakau gekuo tũgakĩmenya atĩ nĩ wega tũgacoka nyitanĩte na kanda ĩngĩ yetagwo Kanyingĩ.